Naitwa Simon Mnkondya. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Vanilla International Limited, kampuni ambayo kwa sasa hivi inaongoza katika dunia nzima kwa ajili ya kilimo cha kisasa cha vanila. Kampuni ya Vanilla International Limited siku ya leo imepata fursa ya kuzindua mafunzo ya uchavushaji wa zao la vanila. Kampuni yetu imejivunia sana kwa hapa Bagamoyo kuona maua mengi sana yanatoka kama unavyoyaona. Tumeweza kufundisha wataalamu jinsi ya kuchavusha vanila, zao ambalo wenzetu Wahaya wanaliita zao la mahela gangi na wenzetu kule Bukoba wanaliita zao la senti nyingi nyo. Wote wanamaanisha zao la fedha nyingi sana. Zao la vanila kwa hapa Bagamoyo na maeneo yote ambayo yako pembezoni mwa bahari limeonekana kufanya vizuri sana. Fikiria mmea kama huu, tawi refu kama hili limekuwa refu kwa urefu huu kwa muda wa mwezi mmoja tu. Sababu ni ile kiwango cha joto, lakini pia na humidity, yani unyevu hewa ambao unakuwepo angani. Sasa huo unyevu hewa unafanya vanila inakuwa kwa haraka sana, lakini pia ikitoa matunda inaenda kuwa tamu sana. Nimetoka Dubai wiki iliyopita, nimekuta tunda moja kama hili la vanila linauzwa takribani 140,000. Ningesema kwamba Watanzania ambao wangependa kulima vanila watakuwa wamefanya chaguo sahihi. Zao la vanila ni mmea ambao haufi. Kwa nini haufi? Kwa sababu wenyewe unatoa mizizi kila sehemu. Ukitoa mizizi kila sehemu, manake ni kwamba wenyewe ni parasite, yani ni mvuta sigara asiyenunua sigara. Kwa hiyo huu mmea unakuwa unakula mimea mingine ili kuweza kuishi. Kwa hiyo kama umepanda vanila kwenye mmea, labda kwenye mbuyu ambao unakaa miaka 5,000, labda miaka 2,000, kwa hiyo pia mmea wa vanila utaishi katika hicho kipindi. Sasa kwa bei ya vanila ambayo iko kwa sasa hivi ya zaidi ya shilingi milioni 1 kwa kilo hapa nchini, sisi kama kampuni ya Vanilla International Limited tutaenda kununua kwa mteja ambaye tumemlimia kwa njia ya mashamba kitalu. Teknolojia ambayo tunaitumia ni teknolojia ya mashamba kitalu. Ukilima na kampuni yetu ya Vanilla International Limited, soko lipo na uhakika wa soko ni asilimia 100%. Lakini pia utaalamu upo. Ndio maana kama leo tumetoa utaalamu huu wa kuchavusha haya maua ya vanila kwa sababu tuna utaalamu. Lakini pia ulinzi upo. Sisi huwa tunakuwa na walinzi ambao wanalinda mashamba yetu. Lakini pia usafiri upo. Na kama haitoshi, mahusiano ya kampuni ya Vanilla International Limited na wanunuzi wa ndani na nje ya nchi ni mzuri sana. Kwa hiyo shime wa Tanzania mlime vanila, utaalamu na kila kitu kinachofaa kukuza vanila kinapatikana katika kampuni ya Vanilla International Limited. Nina furaha sana kwa siku ya leo na vijana niwapongeze sana. Niwapongeze sana vijana wa hapa, wataalamu ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana, na leo tumeongezea utaalamu mzuri sana wa kuchavusha haya maua na wameweza kupata utaalamu mzuri sana, na mwakani tutaenda kuwapatia wanakuwa mameneja katika mashamba yetu makubwa ambayo yako Zanzibar, pale panaitwa Bungi Miembe Mingi kwa Bihole Kilimo.
Kwa majina naitwa Venance Evans Mwandemani, Ni kijana ambaye najishughulisha na masuala ya kilimo huku Bagamoyo, kijiji fulani kinaitwa Mwetemo. Na furaha nilipata fursa ya kupata mafunzo ya kilimo cha vanila kutoka kwenye kampuni ya Vanilla International Limited kwa mkurugenzi Mr. Mkondia. Alikuja akatupa elimu na maelezo kuhusiana na kilimo hiki cha vanila, na sisi tukakubali kuchangamkia hiyo fursa. Nashukuru Mungu tumelima kama hivi mnavyoiona, vanila yetu inapendeza zaidi, inang'aa, inavutia. Alitupa elimu tukapanda tukafanyia kazi, na leo kaja kutupa mafunzo namna gani ya kuweza kuchavusha ili tuweze kupata faida zaidi.
Okay, kampuni ya Vanilla International Limited kwa siku ya leo pia iliona ifanye uzinduzi wa namba ya huduma kwa wateja ambao utapiga bila kuchajiwa gharama yoyote. Namba yetu ni 0624300200. Hii ni special number kwa ajili ya wateja ambao wangependa kulima vanila. Wengi wanapenda kulima vanila ila hawajui sisi tunapatikana wapi. Sisi tuko Mlimani City, kuna jengo refu pale linaitwa Sky City Mall. Tuko ghorofa ya 9. Ukifika pale wewe baba, mama, mfanyabiashara na taasisi, utalima vanila na sisi. Sisi ndio soko la vanila. Tuna kampuni pale Dubai ambayo inaitwa Vanilla Village International Limited ambayo inanunua vanila kwetu. Wito wangu kama mkurugenzi wa kampuni kwa vijana, hususan vijana wa Kitanzania na vijana wa Afrika Mashariki na Kati, ningewaambia kwamba ukiona fursa ambayo watu hawaichangamkii, jua hiyo ndio fursa. Fursa ya vanila kulingana na utaalamu ambao unahitajika, wengi wamekuwa waoga. Sasa hiyo ndio fursa. Ukiona fursa ambayo watu wote wanaiweza, hiyo sio fursa. Kwa hiyo ningependa wachangamkie fursa hii ambayo watu hawaichangamkii sana kwa ajili ya kujipatia uchumi wa ajabu. Fikiria kama ukilima vanila na ukapata kilo 100, manake ni miche 100 tu, miche 100 inakuzalishia kilo 100. Kilo 100 unauza unapata zaidi ya milioni 100. Ukiuza Dubai kwa njia ya mtandao au ukatuletea pale Dubai pale Ajma Free Zone, manake utapata zaidi ya milioni 2 kwa kilo. Ukituletea pale Mlimani City, jengo la Sky City Mall floor ya 9 kwenye kampuni ya Vanilla International Limited, utauza kilo moja kwa shilingi milioni 1 kwa sharti la kwamba lazima ulime na kampuni ya Vanilla International Limited kuepusha sumu ambazo waweza kuzipiga katika hii mimea ya vanila endapo hutasimamiwa na kampuni ya Vanilla International Limited.
Naitwa Eston Joshua. Namshukuru sana mkurugenzi wa Vanilla International Limited kwa kuja kutupa mafunzo. Nimenufaika sana na mafunzo yake. Naamini kabisa kwamba nitafanikiwa katika mafunzo yake kwa sababu ameonyesha kitu ambacho kweli kinaweza katuinua sisi vijana. Kwa hiyo natumaini kabisa kwamba tukichangamkia hii fursa kulima vizuri vanila inaweza katutoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii vanila tumepanda sasa hizi nahisi inaenda kufika mwezi wa pili ambao sasa tunaanza kula matunda. Naamini kabisa kwamba ikifika mwezi huo tutakuwa navuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Namshukuru sana mkurugenzi huyo kwa kutupa mawazo kama hayo, kwa sababu ni mawazo ambayo yanatubusi sisi vijana kuhama hatua moja kwenda hatua nyingine. Kongole sana kwa mkurugenzi wangu.